Hatujailipia ila tumepatiwa bure ili tuweze kukaribia toba ya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao, kwa sababu sisi sote ni wakosaji na inabidi tuweze kumsogelea Mwenyezi Mungu. Kama vile umeona kuna wengine wanapitishwa hapa mbio mbio, si eti wewe ni mzuri kumshinda, lakini ni rehema ya Mwenyezi Mungu ambayo imetufanya tuweze kuwa hai. Nimshukuru pia mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo ameweza kunipatia. Pia nishukuru na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwafikisha ndugu zetu Waislamu safari ndefu na wakaweza kufika maeneo haya. Pia niwashukuru wenyeji kwa kuweza kuweka mazingira ya amani na pia kutukaribisha vizuri kuweza kufika na kuweza kujadili hapa katika mji wao. Kwa hivyo basi, mada ya leo ni kuhusiana na kifo cha Yesu. Waislamu mara mingi wamesema kwamba Yesu, wana imani yao inasema Yesu hakufa wala hakusulubiwa na wala hakufufuka. Hii ni imani yao, lakini hadi wa leo sijajua alitoa wapi, kwa sababu kwa vitabu vyote viwili hakuna mahali nasema hayo mambo, hakuna. Sawa mwalimu, eh?
Kabisa.
Hakuna hata aya moja ambayo inasema Yesu hakufa. Labda wataleta leo, sijui, maana leo nimeona mikoba
Labda itashuka jipya.
no, labda ameweka Qurani nyingine ambayo inasema Yesu hakufa. Tutaona, sawa mwalimu, eh? Lakini Biblia inafundisha Yesu kafa, kafufuka, pia kasulubiwa. Hayo tutaangalia kwenye maandiko, kwa sababu vitabu viko wazi na aya ziko wazi. Tuanze kwenye kitabu cha Biblia mwalimu. Nashukuru. Yuko sawa. Basi hebu tuanze kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18.
Korintho wa kwanza 1:18, kitabu kilichokuwa na mashaka ndani yake.
Ndiyo. Naam.
Wa kwanza 3:18 wa Korintho inasema hivi, mwalimu wangu.
1:18.
1:18.
Ndiyo.
Aya, nishafika mwalimu wangu, inasema kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba watu ambao wameamua kupotea ni upuzi, bali kwetu sisi wa Kristo ni nini?
kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ya Mungu. Basi kwa hivyo mwalimu, watu ambao wanapinga kifo cha Yesu kwao ni nini?
Upuzi.
Ni upuzi. Sawa mwalimu? Lakini kwetu sisi ambao tumekubali na tunaokolewa kwayo ni nini?
Ni nguvu ya Mungu.
Basi kwa hivyo hiyo ni kauli ya kwanza mwalimu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanapinga kifo cha Yesu, kwa hivyo kwao ni upuzi. Huyo ni mtu wa kwanza. Sawa mwalimu? Tuangalie wa pili, 16:21 kitabu cha Mathayo.
16:21.
Mathayo
Na mkaribia Mathayo 16:21. Mathayo anasema hivi.
tangu
Nasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
ndiyo. Sasa huyu ni Yesu, na naomba mnisikilize. Yesu, Waislamu wanadai kwamba ni nabii wa kweli ambaye hawezi danganya na hajawahi danganya. Hiyo ni imani ya Waislamu, na ni kweli Yesu ni mkweli. Lakini katika mbali na kusema kwamba Waislamu wanasema Yesu ni nabii wa kweli, maneno yake, baadhi ya maneno yao wanasema hawakubaliani nayo. Kwa hivyo leo tunaomba Waislamu wakuja tutangazie msimamo wao. Yesu ni mkweli au si mkweli? Tangu wakati huo Yesu
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
ndiyo Yesu anasema imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na kuweza kupata mateso mengi kwa wazee.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa
Ndiyo. Naam. Yesu anasema atapata mateso mengi na kufanya nini?
na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Siku ya tatu atafanya nini? Kwa hivyo Yesu, Waislamu wakuja tusaidie.
Atafufuka.
Huyu Yesu ni mkweli kama vile wanavyodai, na kama ni mkweli, haya maneno aliyesema ni ya kweli. Sawa mwalimu, eh? Na wanadai Yesu pia ni nabii wa ukweli. Na nabii hawi nabii kwa sababu ya miujiza. Anakuwa nabii kwa sababu anachokisema kinatukia.
Sawa mwalimu eh?
Kabisa.
Sasa kama Yesu haya mambo ambayo aliyasema kama yalitokea ni wa ukweli, na kama hayakutukia ni wa uongo. Sawa mwalimu?
Kabisa.
Endelea sasa.
Inaendelea na kusema mwalimu wangu, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana,
Petro. Ndio. Akisema sasa Petro ambaye sijui alikuwa na akili ya Kiislamu hivi, akaanza kumwambia Yesu, hapana, wewe hauwezi kufa.
hayo hayatakupata.
Kama akina Yusufu hapo anasema haya haiwezi mpata Yesu.
Akageuka
Sasa Yesu akageuka akamwambia Petro,
akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
nani? Kwa nini?
Huu kikwazo kwangu, maana uyawasi yaliyo ya Mungu mbali ya wanadamu.
Tulia. Yesu baada ya Petro kupinga kifo chake, Yesu anamuita nani?
Shetani.
Sasa wewe ukiwa na mtu yoyote, hata kama ana suti ya dukani, alafu anasema
Anasema Yesu akufa.
Yesu akufa, unaruhusa kumwambia rudi nyuma yangu?
Shetani wewe.
Maana hiyo ni haki. Huyu ni Yesu mwalimu ambaye ni nabii mkweli, sawa?
Kabisa.
Anamuita mtu anayepinga kifo chake nani?
Shetani.
Na usimwambie shetani, unamwambia kwanza rudi nyuma.
Rudi nyuma shetani.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Shetani rajim.
Unakaa huko nyuma. Sawa mwalimu eh? Hiyo ni wa pili. Sasa tuwe tafute mtu wa tatu. 28 Mathayo huyo
28 huyo huyo Mathayo 28:11 Mathayo anasema hivi: nao walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari
11. Ndio. Ndio. Tazama, huyu ni Yesu baada ya kufa na kufufuka. Baadhi ya askari waliingia mjini.
waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Ndio. Kama vile kina Yusufu alikuwa baya juzi akapasha watu habari juu ya mambo ya kwamba Yesu hakufa. Ndio.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Yaani mashehe ndio. Hao watu wakapatia askari fedha nyingi, wale ambao walikuwa wanalinda kaburi la Yesu, ndio.
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku
Wakisema yaani wasisema Yesu alifufuka, wasema wakina Petro na Yohana walikuja wakaiba mwili wa Yesu, ndio.
wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Ndio.
Na neno hili
Likisikilika kwa waliwali,
likisikilika kwa walio hali sisi.
sisi
Inaendelea kusema mwalimu wangu. Inasema sisi
sisi tutasema nao.
tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Ndio.
Basi wakazitoa zile fedha,
Basi wale jamaa wakatoa zile fedha,
wakafanya kama walivyofundishwa,
yaani wadanganya Yesu hajafufuka, ndio.
na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Na neno hilo hata leo hapa Meru utawasikia wakisema hapana, Yesu hakufufuka. Utawasikia hapa. Kwa hivyo neno hili sasa tunataka tujue walipewa ngapi?
Maana waliosema hakufufuka walipewa fedha.
Walipewa. Sawa mwalimu eh? Walipewa, sijui ndio za NYS, lakini walipewa. Sawa mwalimu eh?
Walipewa.
Wakasema kwamba Yesu hakufanya nini?
Hakufufuka.
Basi kwa hivyo hao ni watu watatu tumeona. Kwa sababu wale ambao wameamua kupotea wanasema mambo yao ni upu.
Ni upuzi.
Mwingine Yesu ametuambia tumuite nani? Shetani.
Shetani.
Na mwingine watatu alipokea pesa, sawa eh? Sasa watakuja watatuambia wao katika kitengo kipi? Katika vitengo hivyo vitatu, sawa mwalimu eh? Wako kitengo kipi? Amosi 3:7.
Watatuambia wenyewe.
Ndio.
Amosi 3:7. Amosi 3:7 inasema mwalimu wangu, inasema hakika Bwana Mungu
Ndio. Hakika Bwana Mungu.
hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Nini? Basi kwa hivyo Mungu ili aweze kufanya jambo, jambo la kwanza ni sharti awafunulie watumishi wake manabii siri yake. Sasa labda tuulize, hii siri ni ipi? Wakolosai 2:2.
2:2 Wakolosai.
Ndio.
Wakolosai 2:2 anasema hivi mwalimu.
Aha.
Acha nimfikie, yuko hapa mbele hapa.
Naam.
Kitabu inasema hivi mwalimu, 2:2 inasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo,
Aha. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo,
wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
ndiyo wakufahamu kwa hakika,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
ndiyo yaani Kwa hivyo siri ya Mungu ni nani?
Kristo
Na Biblia inasema kitabu cha Amosi, Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote pasi na kuwafunulia siri hiyo wanawake na nani? Manabii.
manabii.
Sawa mwalimu eh? Sasa tutaangalia manabii, tuangalie ni siri gani ambayo walifunuliwa. Kwanza nitupigie Luka 24 aya 44 kwanza. 44.
24:44, kitabu ni cha Luka.
Ndio, leo tunashukuru tunaona kanzu nyingi kweli. Jana tulikuwa tunazitafuta hatuzioni.
Zilikuwa zinapita tu mbalimbali huko.
Ndio.
40 na ngapi mwalimu?
24:44
44 inasema hivi mwalimu wangu, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu
inasema nini? Ndio. Sasa huyu ni Yesu baada ya kuvuka, kisha akawaambia haya ndiyo maneno yangu.
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Ndio. Aha. Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
katika Torati ya Musa na manabii wote na Zaburi, kwamba
Inaendelea kusema mwalimu wangu,
ndio
akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
kwamba Yesu atateswa. Kwa hivyo kumbe haya mambo Yesu, kwa sababu tukubaliane, Waislamu kwanza tutangazie msimamo wao kama Yesu ni nabii wa kweli, na nabii wa kweli hapimwi kwa miujiza. Sawa mwalimu eh? Anapimwa na yale ambayo akiyasema yanatukia.
Yanatendeka.
Na Yesu mwenyewe ametuambia tangu zamani ametabiriwa na manabii wa kitambo na mambo haya kwamba atateswa, atakufa na atafufuka. Sawa mwalimu? Kwa hivyo tumepata kumnukuu, na Amosi pia ametupatia taarifa. Sasa tutaangalia hizi taarifa tuanze kuzidondoa moja baada ya nyingine. Sawa mwalimu? Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Tuanze kwa kitabu cha Torati.
Kitabu
Torati ya Musa, kitabu cha Hesabu 21 aya ya 7 na 8.
cha Hesabu 21 aya yake ni ya 7.
Anzia aya ya 8 ndio nzuri.
Kitabu cha Hesabu.
Ndio.
Nianzie aya ngapi mwalimu?
Anzia aya ya 8, 21:8 kama sijakosea.
Ndio hiyo 21:8.
Ndio.
21:8 Hesabu inasema watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu
Aha. Ndio. Watu wakamwendea Musa akamwambia tumefanya dhambi kwa sababu ndio.
tumenung'unika, tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana
Ndio. Na wewe utuombee kwa Bwana.
atuondolee nyoka hawa.
Kumbe nyoka hawa, kuna nyoka baada ya watu kunung'unikia Mungu, Mungu akatoa vinyoka kule jangwani, vikawa vinauma hawa watu, lakini Mungu akaamua baada ya kutubu, wakaamua Mungu akaleta suluhu, na suluhu hii ilikuwa gani? Endelea.
Basi Musa akawaombea watu.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Sasa majibu yanakuja. Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba
kwanza jifanyie nyoka ya shaba.
ukaiweke juu ya mti,
Hii nyoka ukiiunda uweki chini, unaipandisha juu ya mti ionekane, ndio.
na itakuwa kila mtu
Na itakuwa kila mtu,
aliyeumwa aitazamapo ataishi.
ndio. Kwa hivyo mtu akitazama ile nyoka, mwalimu, atafanya nini?
Ataishi.
Sasa mambo haya yalikuwa yanaashiria vitu gani? Kwa sababu tumeangalia Yesu alinukuu mambo ya kitambo, manabii waliandika kuhusiana na habari zake. Sasa je, Yesu tusaidie, huyo nyoka wa shaba, huo mfano ulikuwa unakulenga nani? 3:14 kitabu cha Yohana.
3:14 Kitabu ni cha Yohana
Yohana. Naona leo research inafanywa kweli kweli, ndio.
inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Yesu ananukuu Musa na vile vitendo ambavyo vilifanyika, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu
vivyo hivyo atafanya nini? Maliza. Ili kila mtu, ndio.
aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile nyoka kule jangwani ilikuwa inamuhusu Yesu, Na Yesu mwenyewe anasema hapana, yule ulikuwa ni mfano, ule nyoka wa shaba ule ilikuwa ni mfano ujio wangu, kwamba nitakapoinuliwa juu pale msalabani, wakina Yusufu na kameramani wake wakinitazama hivi, basi wanapata uzima wa milele wakiamini.
Amen.
Hiyo ni la kwanza. Tumuulize nabii mwingine, Isaya 53:12.
53:12 inasema, kwa hiyo nitagawia sehemu pamoja na wakuu.
Ndiyo. Sasa Isaya anapiga taarifa kuhusiana na jambo fulani.
Pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe anayeongelewa hapo alimwaga nafsi yake hata kufa, ndiyo.
akahesabiwa pamoja nao wakosao,
Akahesabiwa pamoja nao wakosao.
walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Walakini kumbe alichukua dhambi za watu wengi. Haijasema wote, wengi, kwa sababu kuna baadhi ya wao ambao wanampinga. Kwa hivyo wengi atachukua, lakini kuna wale ambao pia watakuja kupinga.
Inaendelea na kusema mwalimu wangu, inaendelea na kusema nami nitafanya nimepita mwalimu.
Ndiyo.
Inasema hivi 11, 12 inasema kwa hiyo atawagawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Basi wache hapo. Kwa hivyo tumeona hata alimwaga nafsi yake, na pia mwalimu alihesabiwa pamoja na wanyang'anyi. Sawa mwalimu, eh? Ama wao wakosao. Sasa tuangalie mambo haya yalikuwa yanamfikia nani? 15:27 kitabu cha Marko.
Kumi na ngapi mwalimu?
15:27 Marko.
15:27 kitabu ni cha Marko inasema 15:27.
Ndio.
Inaendelea kusema hivi mwalimu,
Kwanza tunakuza Biblia kwanza we, alafu Korani itakuja baadaye. Ndio.
na pamoja naye
Na pamoja naye.
walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Ndio.
Basi andiko likatimizwa lilinenalo,
Basi andiko likatimizwa linenalo.
alihesabiwa pamoja na waasi.
Basi kumbe andiko hili linatimia kwa nani? Kwa Yesu. Aliyonena ni nani? Isaya. Kwa hiyo nabii, tuangalie nabii mwingine 22:18 kitabu cha Zaburi
Aya 12:28.
22:18. Changamka.
Aya 22:18 Zaburi yuko hapa 22 anasema hivi 22 nishafika 22 kumi na ngapi?
Ndio. Changamka mwalimu, dakika zimebaki ndogo. Haraka.
Nishafika mwalimu.
18.
22:18 inasema 18 inasema inasema wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Ndio. Wanagawanya nguo zangu, wanafanya nini? Kwa hivyo huyu ni Daudi, na hakuna mahali kwa historia yote Waislamu labda watatusaidia mahali vazi la Daudi lilipigiwa kura, lakini hii ilikuwa inamlenga nani? 27:35 kitabu ni cha Mathayo. Changamka mwalimu.
Nishafika mwalimu. 27
27:35.
27:35 kitabu ni cha Mathayo 35 35 inasema hivi mwalimu wangu, walipokwisha kumsulubisha
Walipokwisha kumsulubisha Yesu, ndiyo.
waligawa mavazi yake wakapiga kura, ili litimie neno
Kumbe ni matimizo ya maneno ya nabii, ndiyo.
lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura.
Ndiyo. Walifanya nini? Kumbe andiko Yesu kumbe alitabiriwa yote, na tumeangalia manabii. Sasa tumuulize Biblia sasa. Je, Yesu ulikufa? 19:18 kitabu cha Yohana
19
18. Tuviulize vitabu sasa. Haya mambo sasa tumeshaangalia utabiri na mafanikio yake. Sasa wewe Yesu ulikufa? 19:18.
inasema mwalimu,
Ndiyo.
wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati alisulubishwa.
Ndiyo. Na nani? Kwa hivyo Yesu amefanya nini? Sasa tuulize, je, alikufa? Aya 33.
Aya 33 inasema 33 inasema lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Ndiyo. Wewe. Ndio. Basi kwa hivyo Yesu Amesulubiwa na sasa tena amefanya nini?
Amekufa.
Sasa labda alizikwa. Aya 41.
41 hapo hapo inasema, na pale pale aliposulubiwa
Ndio. Na pale pale aliposulubiwa Yesu
palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake.
ndio Halafu umo.
Humo Wayahudi wakamweka Yesu kaburini,
Kwa hivyo Yesu aliwekwa wapi? Kwa hivyo tumeona amesulubiwa, amekufa na Je, alifufuka?
amezikwa.
28:5 kitabu cha Mathayo.
28:5 Mathayo.
Ndio.
Turudi nyuma kidogo.
Tunangoja kusikia habari za Simoni Mkirena hapa. Hapa tunazizika leo.
28 aya yake ya 5 inasema, malaika akajibu akamwambia
Aya 5. 28:5. Haya. Malaika akajibu akamwambia, fanya nini?
wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Kwa sababu gani? Mnamtafuta Yesu kaburini aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka
Hayupo. Amefanya nini? Kama
kama ilivyo alivyosema
kumbe Yesu alisema atafanya nini?
atafufuka.
Sasa akuja tuambie hapa, kibarua nakupatia. Sema huyu malaika alikuwa muongo ama akafunga saumu kachanganyikiwa. Sasa na saumu ikamlemea akasema hapana. Sawa mwalimu? Kwa hivyo Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Tuulize Yesu sasa, muhusika.
Mm.
Sawa.
Basi naona muda umeisha, tarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi.
Nashukuru sana mwalimu, umeweza kutumia dakika zako 20 kufundisha. Tunaingia upande wa Waislamu. Nimkabidhi mwalimu dakika zake 20 aweze kutufundisha.
Unaniangalia vibaya, kwani mimi ndio nilikufanya Mkristo?
Dakika zako 20, karibu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wakafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Umemsikia Bwana Titus, sijui hiyo suti yako imemuuma aje.
Sana, sijui kwa nini.
Akuje kwa Muhammad, kuna mazuri atapata nzuri tu zaidi.
Sikumwambia nunuage Gikomba.
Wewe hukumtuma Gikomba. Hiyo ni yako wewe na yeye, si ndio?
Hayo ni yangu na yeye.
Katika mada ya leo ambayo tunasimamisha leo ni mada inayohusiana na msalaba. Katanguliza kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18 kwamba wale ambao hawaamini msalaba, kulingana na Kiswahili chake sijui cha wapi, ni upuzi, kulingana na vile alivyosema. Hebu soma
Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema hivi mwalimu.
1:18 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza 1:18
Yaani katoka Titus, katoka Nairobi aje afurahie kifo cha nani?
cha Bwana Yesu.
Anasikia raha tu sana, yaani yeye ana lazima tu Yesu afe. Ndio nini sasa?
Kwa sababu neno la msalaba kwao,
Ndio zishindwe hizi. Teremka chini.
kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio. Aha. Bali sisi ndio ni nini? Kumbe wao wanafurahia kifo cha nani?
Cha Yesu.
Mungu anasemaje kuhusiana na wenye kufurahia kifo? Itakuwa vipi hali ya kina Titus na wenzake wote wanaofurahia kifo? 17:5 Mithali.
17:5 Mithali.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Yaani mnaweka mada mzima mzima hapa ya kusherehekea kifo. Teremka chini.
Inasema amdhihekaye maskini humsuta muumba wake,
Inasema nini? Anayemdhihaki maskini humsuta muumba wake.
naye afurahiaye msiba
Anayefurahia msiba,
hatakosa adhabu.
lazima adhabu itawapata. Mtu yoyote ambaye anafurahia msiba hatakosa adhabu, lazima adhabu itawapata.
Naomba nishikiwe muda wangu hapa, sijaelewa elewa hapa. Umekuja na vyombo mswala mswala, na najua umejaza vyombo kanisani.
Sawa.
Sawa sawa sawa. Haya haya. Haya mapepo yalifunguliwa, unajua la sawa. Unajua Ramadhani mapepo yalikuwa yako, saa hii yamejaa.
Haya. Haya.
Ati Bwana Yesu ndiye. Akate kwanza. Haya, Saidi, rudi kwa meza, twende polepole. Wakristo wanaenda wakifilisika. Tunamuomba Allah ajalie wafilisike kabisa, wakose spika kabisa. Sema amin.
Amin.
Wafilisike kabisa, amin. Maiki kule.
Haya, haya, sawa sawa, sauti mike.
Maiki kule, bwana mwenyekiti.
Hayo ni ya walimu tu,
Hiyo ni yetu wewe.
Hayo ni ya walimu.
Hiyo ni yangu mimi na hawa. Unajua usipoelewa vizuri huu mkutano wewe utatoka na jazba umejaza tu bure. Wewe ndio utaenda na hasira tu bure. Mimi nitaenda nikicheka kwa raha zangu. Haya.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Ongeza sauti, unaniangalia.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Haya.
1 2.
Sawa sawa sawa.
Haya.
Hiyo ya base uweke katikati kabisa isipite. Ukipitisha katikati inaua tuta.
Ndio hiyo.
Hiyo ya base ndio huua tuta.
Kila kitu lazima tuwafundishe tu.
Sawa sawa.
Unaniangalia?
Haya.
Sawa.
Ati e moyo Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e. Ndio mada ya leo hiyo. Aha. Sawa sawa. Sasa tunarudi kwa muda wangu. Bwana mwenyekiti huko, na usiguzeguze huko, utaharibu maneno. Sawa. Tulikuwa tumefikia kuhusiana na wao vile wanafurahia msiba.
17:5.
Kitabu cha Mithali.
Amdhikie maskini muumba wake, na yafurahie msiba, hatakosa adhabu.
Humsuta Ukifurahia msiba hautakosa adhabu. Mwalimu alipokuwa hapa Titus akasema kwamba Yesu mwenyewe alijitabiria kifo chake, na akawa akisema Waislamu wanaamini Yesu ni nabii. Je, ikiwa Waislamu naamini Yesu ni nabii, Yesu anaweza kusema uongo? Kwanza tunamuuliza Yesu mwenyewe, Yesu wewe unaweza kusema uongo? 5:31 kitabu cha Yohana. Sio mimi, ni Yesu.
Yohana,
Eni Yesu no akwe niye no akule jalo. 5:31.
mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu mimi Yesu, ushuhuda wangu mimi Yesu.
ushuhuda wangu, ushuhuda wangu si kweli.
Kumbe hata anaweza kusema uongo. Na ndiposa uongo wake wa kwanza ni 16:21 kitabu cha Mathayo alichotanguliza.
16
Hapo tulichanganywa, tulidanganywa hapo. Sasa sikiliza, uongo unakujia wapi?
16 16:21.
Kitabu cha Mathayo katoa yeye mwenyewe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu Siku ya tatu kufufuka.
Tangu wakati huo ndio kwenda, ndio na waandishi na kuuawa, ati siku Kufanya nini? Ina maana kaburini siku ngapi?
2 anafufuka.
Ya tatu afanye nini? Akaniuliza kama anaweza kusema uongo. Sikiliza ya pili, Marko 8:31. Hii ya kwanza siku mbili kaburini, ya tatu kufufuka. Sikiliza Marko anasema nini? 8:31. Na ndio hii kesi hata ikipelekea Bensouda hawezi kubali.
8:31
Na usisahau kwanza iko Hague. Hii mambo ya kifo cha Yesu ilipelekwa Hague. Kuna lawyer wa Kenya aliwasilisha hii kesi na mpaka saa hii haijafanyiwa kazi kwa sababu wale majaji na mawakili wanajua hii kesi hawawezani nayo, itakuwa nyinyi. Teremka chini.
Akaanza kuwafundisha kwamba
Akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa Adamu
imempasa mwana wa Adamu
kupatikana na mateso mengi
kupatikana na mateso mengi
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa,
na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu
na baada ya siku tatu.
kufufuka.
Ina maana siku tatu kaburini, baadaye siku ya nne afanye nini?
Anafufuka
Kunaye anafufuka siku ya tatu na kunaye anafufuka baada ya siku.
baada ya siku tatu.
Sasa tuamini gani? Ndio Yesu amesema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu sio nini?
Si kweli,
So tuamini hayo maneno ya Yesu yalikuwa ni ya nini?
ya uongo tu mwalimu.
Alikuwa ametudanganya pale, alikuwa anatukulia jalo. Akaja tena akasema hebu twende katika maana manabii wamenena, twende katika utabiri, twende Hesabu 21:8. Wacha kwanza tuvujevuje hiyo nyoka sasa.
Hesabu
21:8. Wewe uliachana imesimama namna hii, leo naivuta.
21:8.
Teremka chini.
Hesabu 21:8 inasema hivi, 21:8 kitabu cha Hesabu.
Ndio inasema nini?
Bwana akamwambia Musa,
Ndio Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
itakuwa kila mtu ambaye anaumwa
aitazamapo ataishi.
aitazamapo ile nyoka ataishi. Je, hiyo nyoka ilidumu ama ilibomolewa? Wafalme wa Pili 18:4, hiyo ilikwisha hiyo.
Wafalme wa Pili
So ukilinganisha Yesu na ile nyoka ilibomolewa zamani, sasa sijui itakuwaje.
18
18:4 Wafalme wa Pili
inasema hivi, alipoondoka mahala pa juu
inasema nini? Alipoondoka mahala pa juu akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera,
akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka
akaivunja vipande vipande ile nyoka,
ya shaba aliyoifanya Musa.
ilivunjavunjwa. So sasa huwezi fananisha Yesu na ile nyoka, maana ile nyoka ilivunjavunjwa, na ukifananisha ina maana hata naye kavunjavunjwa.
Akaishia hivyo
Hey, aliishia hivyo hivyo, ilipotelea hivyo. Hata nao wataishia hivyo hivyo tu, wakisema Yesu kafa, wanaishia hivyo,
hivyo hivyo, akibomokaga tu.
Wanazidi kubomoka. Na ndio unajua amebomoka kabisa na ameporomoka. Kasimama hapa kadai andiko moja Yesu hakufa. Umemsikia huyo?
Nimemsikia
Sijui sasa kama atafuta hii ama atafanya nini.
na
Ile 157.
tena akaitisha kwa Qur'an.
Nipe andiko moja ndani ya Korani Yesu hakufa. Sasa sijui sasa hii tutafanyaje? Sijui ni karatasi tutalarua ama tutafanya nini? Teremka chini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Alafu kijana amepunguza makali sana. Yaani nimemuona hii topic yake kidogo inataka Sunday school. Teremka chini.
unajua amezoea ovyo. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Ovyo. Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa
sisi tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Mungu anasema hali hawakumuua Yesu
wala hawakumsulubu.
hadi afute hiyo. Yesu hakuuliwa, hakusulubiwa. Sasa ikiwa unatuambia amekufa, alikufa kwa ugonjwa gani? Kama hakuuliwa, hakusulubiwa, kafa kwa ugonjwa gani? Ilikuwa ni malaria, ni typhoid ama ilikuwa ni gonorrhea? Utatueleza wewe mwenyewe. Akatembea akataka kutuonesha Yesu kasulubiwa. Akasoma Yohana 19 18 19:18.
Yohana 19:18.
Anapiga picha na simu ndogo sana. Si ushike hii kijana. Teremka chini.
19:18. Inasema hivi, wakamsulubisha huko
Inasema nini? Wakamsulubisha huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja naye,
mmoja huku na mmoja huku,
mmoja huku na mmoja huku.
na Yesu katikati.
Na Yesu yupi aliyekuwa katikati kwanza? Ukija kwanza utueleze huyo Yesu aliyekuwa hapo katikati ni yupi? Maana kwa nini niseme hivyo? 19 inasema nini?
Hapo hapo 19.
Hapo hapo ndio aje atueleze ni Yesu gani huyo anazungumzia yeye.
Naye Pilato akaandika anwani
Naye Pilato akaandika anwani
akaiweka juu ya msalaba,
akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa.
imeandikwa, Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi.
Hiyo ilikuwa imeandikwa Yesu Mnazareti mfalme.
Wa Wayahudi.
Marko 15:26, ili aje tuambie ni yupi huyo.
Marko 15:26.
26. Anwani ndio nasikia hii kesi mpaka saa hii Hegi iko, lakini wamekataa kuifanyia kazi. Kwa sababu katika kifo cha Yesu kulingana na wanaodai wamejaa ndani yake shaka nyingi. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wale ambao wanasema Yesu kafa hawana uhakika. Huyu atasema hivi, huyu mwingine aseme hivi. Na ndio la kutanga wengine wanatuonesha Yesu amesulubiwa namna hii, na wengine wanatuonesha amesulubiwa namna hii. Sasa ni yupi aliyesulubiwa namna hii na ni yupi aliyesulubiwa namna hii? Watatueleza hawa. Teremka chini.
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu.
iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
Hapo hakuna jina nini?
Hakuna jina Yesu wa Nazareti.
Sasa mimi nashangaa, anwani ni ile ile. Tunaona kulingana na kitabu cha Marko iliandikwa mfalme wa Wayahudi. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Tutaamini gani? Hiyo hata ndio naona hata Bilisuda amekataa hii maneno. Hii kesi sijui kama mnasomaga gazeti. Hii kesi imepelekwa Hegi tayari. Hata sijui kwa nini muilete hapa. Mkienda huko kuijadilia Hegi. Mambo ya kifo cha Yesu sio mambo ya kujadili hapa. Kwa sababu mashtaka yamepelekwa kotini already. Alafu sasa mlete hapa. Msomaji, kwani Yesu sababu yake kuja duniani alikuja kufa ama alikuja kufanya nini?
Mwalimu,
Marko 1:38.
Marko 1:38 38.
38. Hizo ni vitu mpya tunawateremshia leo. Hiyo andika 1:38 Marko. Akawaambia ndio
Akawaambia, twendeni mahala pengine mpaka vijiji vilivyo karibu,
Yesu anawaambia twendeni mahala pengine mpaka katika vijiji vilivyo karibu
nipate kuhubiri huko nako,
nipate kuhubiri. Yaani Yesu alikuwa anahubiri vijijini kama Yusufu na Saidi. Teremka chini.
maana kwa hiyo alitokea
Maana kwa sababu hiyo alitumwa ili ahubiri Injili katika vijiji. Hakutokea ili afe, alitokea ili ahubiri Injili katika kila Marko 1:14.
kijiji.
Na ndio Yesu anasema nini?
Marko
Unapata uzima wa milele vipi?
1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Ndio. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
akihubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Yesu alikuwa akisema wakati umetimia.
na ufalme wa Mungu umekaribia,
Yesu anasema ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni
Yesu asemi muamini kafa ama atakufa, anasema tubuni
na kuiamini Injili.
na muamini Injili. Sio muamini kifo cha Yesu, utubu na kuamini Injili. Akaja akaniuliza kama malaika anasema uongo kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 28:5. Tumuelimishe huyu kijana mdogo.
Mathayo 28:5.
5. Mimi nataka tumuelimishe kidogo huyu kijana. Maana mwanafunzi tu. Maana tukimtia shindano vizuri, nataka mwalimu wake asimame hapa na yeye.
Maana huyu aliyetangulia bado bado bado.
Sana bado.
Bado ni bado. Teremka chini.
Malaika kajibu akawaambia
Malaika akajibu
wale wanawake,
akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi.
msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu.
Kwanza tulia hapo. Andiko lake anakimbilia kule chini, lakini yeye anataka tukule ng'ombe mkia, lakini hataki tukule maini maini. Hautaki tukule nyama yake, unataka tukule mkia. Unaenda kwa mkia tu pale kwa kifu pale, unakimbia msalabani tu bio. Hapo juu akawaambia wale nini?
Inasema 5.
5 hapo.
Aya, malaika kajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia, sasa wale wanawake gani? Hatuwezi kujua hao wanawake mpaka tuanze moja. Anza moja.
hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili.
Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Kumbe wale wanawake waliokuta malaika ni wanawake wangapi?
Wawili tu Mariamu.
Ili tusadiki na tuamini, lazima tupate mashahidi wawili au watatu. Msomaji, Marko 16:1 itueleze hao wanawake walioshuhudia walikuwa wangapi.
Mwalimu.
Kwa mujibu wa Mathayo tumeona walikuwa wawili. Kwa mujibu wa Marko walikuwa wangapi? Teremka chini.
Hata sabato ilipokwisha kupita.
Alafu asimame mwalimu wake hapa na misingi ambayo haieleweki. Walikuwa vijana wawili sijui na ubwa ngapi. Tumtie shindano. Teremka chini.
Hata sabato ilipokwisha
Hata sabato ilipokwisha Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo na Salome.
kupita, Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo, Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Kwa mujibu wa Marko, wale wanawake waliokuta malaika walikuwa wanawake wangapi?
Hapa ni wanne mwalimu.
Watatu.
Watatu mwalimu.
Inatosha kukutoa kanisani zikupeleke msikitini. Kwa mujibu wa Mathayo ni wangapi?
Walikuwa wawili.
Kwa mujibu wa Marko ni wangapi?
Hapa ni watatu kabisa.
Watatu. Sawa? Hebu tumuulize Yohana, wewe na wewe uliona wangapi? 21.
21 Yohana.
Tunafunga hiyo chapter alafu tusubiri sasa yatakayojiri.
Aya. Hata siku ya kwanza ya juma,
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri.
alikwenda wangapi?
Kamoja tu, mmoja tu mwalimu.
Sisi tunataka hivi, mkiweza, mimi leo niko tayari kubatizwa. Na unajua mimi nikibatizwa watabatizwa wengi sana hapa. Mkiweza tu mtupatie andiko moja, Yesu kafa na kusikuwe na shaka ndani yake, leo naokoka hapa.
Yaani siwe na itilafu.
Isiingie itilafu hilo andiko, iseme Yesu kafa na kusikuwe na lingine linapigana na hiyo, kusikuwe na itilafu. Leo mimi nabatizwa katika hizi viwanja.
Siwe ni ya vita.
Mimi sibahatishi hapa. Alafu hata hivyo wanasemaga Yusufu ili mbatize mpaka maji ya moto na pilipili, ongezeni wacha pilipili hata acid ndani. Ikiwa mtanipa andiko moja, Yesu kafa na lisikuwe na shaka ndani yake, mimi nabatizwa hapa. Msomaji, 12:38 kitabu cha Mathayo 38 Mathayo.
Mwalimu 12:38. 12:38.
Ndio
Inasema hivi 38.
inasema nini?
Hapa baadhi ya waandishi na Mafarisayo
12:30. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu wakamwambia Yesu, Mwalimu, tunataka kuona muujiza kwako.
wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa
Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta muujiza, wala hakitopewa muujiza
chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
isipokuwa muujiza wa nabii Yona.
Kwani kama vile Yona siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa mchana na usiku katika moyo wa nchi
Alivyokuwa hivyo navyo siku tatu katika. So Yesu atakuwa katika moyo wa nchi kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo ya nini?
ya samaki.
Swali nauliza, Yona akiwa katika tumbo ya samaki alikuwa amekufa ama alikuwa yu hai? Kama Yona alikuwa amekufa, Yesu atakufa. Kama Yona alikuwa yu hai, Yesu atakuwa hai. Yona 1:17.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa
Bwana Mungu akaweka tayari samaki mkubwa
ili ammeze Yona.
ili ameze Yona.
Na Tumbo la samaki yule
Naye Yona akawa ndani ya tumbo ya samaki yule muda wa siku 3.
muda wa siku 3 mchana na usiku.
Na maliza andiko.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake
Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake
katika tumbo la yule samaki.
Yona yuko ndani ya tumbo ya samaki siku 3. Wale waliona Yona akimezwa, akili yao iliwaambia Yona amefanya nini?
Amekufa.
Kumbe Yona yuko hai ndani ya tumbo ya nini?
Ya samaki.
Na yeye Yesu atakuwa katika moyo wa nchi, waliomuona watasema kwamba Yesu amefanya nini?
Eti amekufa.
Kumbe atakuwa yuko nini?
Yuko hai mzima mzima.
3:55 Qur'ani, hapo ndipo najua wataingilia na mimi naanza hapo.
3:55.
Naanza na mapema 3:55 ili aje huyu Mwarabu hapa kiasi. Aje ajipe raha duniani. Teremka chini.
3:55.
Akuje na Kiarabu nimfundishe na Kikuyu. Teremka chini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu,
E Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui,
Hao jamaa wanatafuta kukuua, hawatakuua.
na nitakuleta kwangu.
Na kweli walipomtafuta Yesu walikuwa wakimpata. 7:1 Yohana.
7:1 Yohana.
Ndio.
Hata Abu Jahal aliongea kia.
Ananiangalia vibaya kama ni mimi nimwambia kuwe Mkristo.
7
7:1 kitabu cha Yohana.
7:1 Yohana.
Unakuta mtu amekukazia macho kama ni mimi niwaambia wakuwe wa Kristo, shauri yao.
Ama amelaba ndimo. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Teremka chini. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi
Maana Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi, walikuwa wakitafuta.
kwa sababu Wayahudi kumuua.
Yesu alikuwa anaingia mitini, anaogopa kifo sana. Ushindwe sana Daniel. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chukua huyu kuhani wa
Asante. Mwalimu.
anza na kuhani.
Upo 22:29 Mathayo.
Sana. 22:29 kitabu cha Mathayo inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Mathayo inasema nini? Yusufu na wenzake sana kina Yusufu
mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, uweza wa Mungu.
wala ndo tatizo. Yaani hawana tatizo lingine, hawajui maandiko. Si kwamba hawasomi Biblia, haijasoma, hawasomi, wanapotea kwa kuwa hawayajui nini wala uwezo wa nani.
Naam, maandiko wa Mungu ndio
Kwa hivyo wanajisomea. Wafalme wa Pili 18:4 kaitoa yeye, si ni kweli?
sana.
Sikutoa mimi. Wafalme wa Pili 18, wewe Wafalme wa Pili 18:4.
Naam,
Sikilizeni alivyomjanja Yusufu.
inasema alipoondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo,
Inasemaje? Mfalme aliyekuja akamjua Mungu, ndiyo
akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa.
ndiyo, akaivunja vipande, ndiyo kweli, maana ndiyo walifanyaje?
Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukuzia uvumba.
Mungu hakuambia waifukizie uvumba, aliwaambia wafanye nini? Waitizame. Kwa hivyo alikuwa haki kuivunja, maana walifukizia nini? Uvumba.
Uvumba.
Umeelewa? Utaitoa tena. Sasa hivi Biblia inasomwa, yaani Biblia isomwe hivi, lakini wangeendelea kuitizama hawangeivunja. Na kwa nini ilivunjwa? Kwa sababu Kristo aliyetabiriwa alikuwa ashakuja. Mwalimu amesoma aya mbili zikamshinda kutafsiri, ana haki.
Naam. Naam.
19 19 Yohana.
Yaani kitabu cha Yohana
Asante. Yaani hiyo anakutafsiria nini wewe? Kwani anasemaje?
inasema hivi 19:19 kitabu cha Yohana.
Na mwalimu. Ndio.
Naye Pilato akaandika
Sikilizeni Kiswahili. Naye Pilato akaandika nini?
anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Akasema nini? Akaandika nini? Ndiyo kweli. Akasema linganisha 15:26 Marko.
Ndio
5:26 Marko.
15:26 kitabu cha Marko.
Akaunganisha.
Anaangalia kama bogi za gari moshi.
Yohana kaandika Yesu Mnazareti mfalme wa nini?
Wayahudi.
Akalinganisha na Yesome.
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
Ndiyo. Mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Huyo mfalme wa Wayahudi ni nani? Songetuambia.
Huyo mfalme wa Wayahudi nani? Mwalimu Mathayo upo?
Naam. Nipo sana.
Umefika 2:2 Mathayo.
Inasema, wacha nianzie moja.
Ndio. Anzia moja.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi zaliwa mfalme Wayahudi?
Ndio. Wakisema nini? Aliye nani wa? Kwa hivyo mfalme wa Wayahudi nani?
Yesu.
Sasa wewe unasoma Biblia gani? Lakini wamefanya vizuri tukufundisha ile. Mwalimu, kwa hivyo ukipata mara paandikwa mfalme wa Wayahudi ni nani?
Naam. Yesu.
Kristo aliye hai.
Hai.
Akaja akasema tukimwonyesha aya moja Yesu alikufa bila ujanja ujanja. Kwani hujasoma wewe? Mwalimu, kwanza wanja nimuonyeshe Yesu mwenyewe anasema 1:18 shafika Ufunuo.
Ndio. Kitabu cha Ufunuo. Inasema hivi.
Ikataye hii ndio
Unajua Waislamu wana tabu mingi.
sana.
Tuwafundishe Kiswahili na elimu. Inasema 17.
Ndio. Anzi hapo.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Yohana huyo,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Kristo Yesu sana. Yesu huwa al-awwal wal akhir. Naam.
aliye hai.
Naam, ana huwa al-hayy. Naam.
Nami nalikuwa nimekufa, nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Nilikuwa nimefanya nini? Natazama. Amina. Sasa mchukue mbatize. Sasa amesema tukimpa andiko wapi Yesu alikufa? Ama hakusema? Na mimi nilikuwa nimekufa na sasa niko hai milele na milele.
Milele.
Amina. Sasa wewe toa aya moja, Yesu anasema hakufa. Aya moja. Akatoa aya ya Qur'ani, wacha nikague sasa. Akasoma hivi, Qur'ani sura ya 4 aya ya 157, wa qaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao, inna, hakika sisi, qataina limasihi Isa ibn Maryam, tumemuua Isa mwana wa Maryam, wama qataluhu.
Naam. 57.
Nipe aya moja ndani ya Qur'ani inayosema Yesu hakufa. Mimi naingia msikitini. Aya nasema wama qataluhu, hawakumuua, si hakufa. Umeelewa lugha hiyo? Hakuna aya inasema ndani ya Qur'ani Yesu hakufa. Anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mama ana shubbiha lahum. Nini mama ana shubbiha lahum? Tayari una njapa katika nahwu balagha kidogo nikufundisha upo. Sasa wewe toa aya moja Yesu hakufa. Mwalimu, tano nzuri upo?
Naam. Sana.
Yaani hapa mwalimu tunafundisha tu.
Sana.
Hakuna, yani wanakazi hawa wanatupatia kibarua. Akaja akasema eti kwa sababu pale kuna jina la Yesu pale hakuna.
Naam.
Mimi nitamuuliza swali moja. Si ni kweli mwalimu?
Naam.
3:45 Qur'an.
3:45 Qur'ani inasema hivi,
Sema. Anasemaje?
kitabu cha Qur'ani 3
Tena anarudia. Hakuna aya ndani ya Qur'an inayosema Yesu hakufa. Aya iliyomo inasema wama qataluhu, hawakumuua. Nani anayeua? Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjal. Nafsi yoyote haiwezi kaonja mauti isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah.
ya Allah.
Kwa hivyo Wayahudi hawana uwezo, Allah ndiye aliyemuua, yani Isa. Wameelewa? Soma andiko mwalimu wangu aelewe.
Unamtesa bure haelewi. Inasema, kumbukeni waliposema malaika.
Naam. Angalieni, sikizeni aya hii eti inamzungumzia nani? Yesu.
Naam.
Kumbukeni walivyosema nani?
Malaika.
Wengi ama moja?
Wako wengi kweli.
Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii, malaika wengi wanapelekea ujumbe nani?
Mariam.
Mariam, si kweli?
Naam.
19:19 Qur'an.
19:19 inasema, inasema hivi, malaika akasema
Ndio mwalimu wangu. Ndio. Malaika akafanya nini? Pale katika tatu malaika wengi, si ni kweli?
sana.
Hapa mmoja anakwenda kwa nani?
Mmoja tu wa Mariam.
Sasa wewe tuulize, ukija hapa tuelezee, malaika waliokwenda kwa Mariamu ni moja ama ni wengi? Na sisi tutakwambia waliokwenda kaburini ni wengi ama ni moja. Umeelewa? Mwalimu, 28:1 Mathayo.
Naam. 28:1.
Yaani mbona hakuna kazi hapa?
Yaani hawa Yaani nafikiri walimu kidogo ndio walikosekana.
Ndio.
Otherwise hapo kidogo hamna kitu. Inasema hata sabato ilipokwisha,
Ndio. Ndio.
Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi
Kweli. Ndio. Ndio. Tulia. Wanakwenda kwa kaburi la nani?
La Yesu.
Kwa hivyo amekubali kaburi lilikuwa la nani?
Na Yesu.
Sasa alikuwa anahubiri nini?
Hapo sasa.
Marko 16:1.
Yaani ni Wakristo kisirisiri.
Yaani ndio.
Inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. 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 Kweli. Kweli. Ndio.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini La Yesu.
Ndio. La nani hilo kaburi? Sasa wewe tuambie walikwenda kaburi la nani kama si la Yesu? Ukija hapo kwa ni mkweli. Akituambia si la Yesu tunafunga mkutano. Upo
Na tuambia kama wakaburini kuna walio hai huko.
Anafanya ukaguzi. Kaguzi maana mwalimu, yani kifo cha Yesu hakipingwe. Mwalimu alipokuja 1:18 wa Korintho wa kwanza
Inasema
ameondoa omoja. Nimemsikia akisoma, isomwe hivyo.
ndio Wakorintho Inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea
Wa kwanza mwalimu 1:18. Sadakta. Ndio neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi,
ni upuzi, bali kwetu sisi okolewa
tunaookolewa ni nini?
ni nguvu Ya Mungu.
Kwa hivyo kuna mtu anasema msalaba si chochote, amefanyaje?
Huyo amepotea.
Lakini sisi ni nguvu za Mungu. Sasa mwalimu wangu, Qur'ani sura ya 3 aya 55 inasema wa idh qala Allahu ya Isa, kumbuka Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu jalla shanuhu alipomwambia Isa, inni mutawafika, mimi nitakufisha. Awal, jambo la kwanza, inni mutawafika, Mungu anasema nitakufisha. Warafiuka ilayya, kisha nitakunyanyua kwangu. Aya hii inatanguliza kipengele cha kufa, ndio nini?
Kufufuka.
Katika Biblia, Qur'ani ya Kiarabu inaitwa Qur'ani Ibn Kathir anasema ai tawafahu Allahu thalath ayat. Huyo ni Idris, hadithi sahihi. Anasema Allah alimfisha Isa siku 3. Asante mwalimu yangu, asante sana, asante sana.
Hiyo ni awamu ya pili. Mwalimu ameweza kutumia dakika zake 10. Namkaribisha mwalimu upande wa Islam, dakika zake 10 aweze kufundisha.
Msomaji, Mithali 18:17.
Mithali 18
Tumtie shindano. Nilijua tu atakuja ndio vishindo hapa. Ngoja asikie shindano. Teremka chini.
Inasema 18:17.
Ndio. Ndio.
Ajitetee kwanza.
Ajiteteaye kwanza. Bwana Timotheo amejitetea hapa kweli. Teremka chini.
Huonekana kuwa na haki.
Na ndio umeona watu wamefurahi, wamemwona ana haki kwa vile amejitetea kwanza. Teremka chini.
Lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Bwana Yusufu Tumchunguze sasa. Kasema nimeomba andiko moja, nipewe andiko Yesu alikufa, mimi nitabatizwa hapa. Kaja kasema Wakristo nitampa, nikimpa aletwa hapa, mleteni hapa mbatize. Andiko alilonipa Ufunuo Yohana 1:18, tumtie shindano.
Ufunuo Yohana.
Mimi nitabatizwa na hayo maandiko kweli? Hebu nisikilize vizuri sasa. Sijui mimi nitawafundisha Kiswahili na nimetoka pale pale. Tena na ndio nimekuambia ulienda kukimbilia Kiarabu badala ungesoma Kiswahili kwanza. Teremka chini.
Inasema 18.
Inasema nini? 1:18 Ufunuo Yohana.
Na aliye hai nami nalimuona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Anza 17. Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza
Sikiliza, hebu listen carefully. Wewe ambaye ni Mkristo ambaye ni msomi. Anasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
na wa mwisho
Yaani ni Alfa na Omega.
na Omega.
Question mark. Alfa na Omega hufa. Jiulize hilo swali kabla ya kuteremka chini. Hapa mwanzo tu jiulize swali, Alfa na Omega anaweza kufa? It doesn't make sense. Alfa na Omega hawezi kufa. Msomaji, maliza andiko.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Na aliye hai, nami nalikuwa. It doesn't, angekuwa yeye ni Alfa na Omega, angekuwa hangekufa na haiwezekani afe. Maana Alfa na Omega maana yake ni Mungu wa milele ambaye hafi, hajawahi kufa na mpango wa kufa haupo. Hapo hao Wakristo kila siku wanatuambia Yesu ni Mungu. Tena tena muje mtuambie kafa. Hivi mnataka kutuambia Mungu kafa? Nyasaye seto, Mungu amefanya nini?
eti amekufa.
Msomaji akakimbia huko kumemshinda, imembidi akimbilie Qur'ani.
Mwalimu,
Akakimbilia Qur'ani 457, akasema Qur'ani haisemi Yesu akufa. Anataka andiko moja, Yesu akufa. Akipata hiyo atasilimu. Msikiti umejaa, tukutaki. Teremka chini.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa
Ndio. Ndio. Kwanza kuna wenye kudai, walileta madai wakasema wamemuua Masihi Yesu.
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
Ndio. Wamaka tena anakuja vizuri, alafu ana Kiarabu ingine, wacha tu. Sijui Kiarabu kinamtatiza. Anasema wamakataluhu wamaswalabuhu. Katika tafsiri unajua Kiarabu kinamtatiza, wacha nimueleze na Kikuyu. Kikuyu ni kusema matiamoragire na matiamwambire. Unaona sasa?
Na kuona kabisa.
Sasa angĩkorwo ndoragirwo na ndambirwo rĩ, okorwo nĩ akuire kũringana nao rĩ, akuire na mũrimũ ũrĩkũ? Kama hawakumuua, Qur'ani imekanusha, imekataa kabisa, imesema wamakataluhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. So ikiwa nyinyi mnasema hapa Qur'ani haijakataa kifo cha Yesu na imekataa kusulubiwa kwa Yesu na imekataa kuuawa kwa Yesu, basi kujeni hapa mtuambie Yesu alikufa kwa ugonjwa gani, au sio?
Ndio hiyo mwalimu.
Walete maradhi yaliyomuua Yesu, ama alikufa vipi? Kama hakusulubiwa na hakuuawa, walete maradhi yake yale yaliyofanya nini?
Aliyomuua.
Alafu amesema anayeua ni Allah. Kwa hivyo yeye anasema kwamba tena akakoti vizuri sana, akakoti Qur'ani sura ya 3 aya nambari 145, kasoma Kiarabu ndio kuelewa Ameru. Anasema kwamba, hebu niwaeleze na Kikuyu, unajua matatizo ya Kiarabu angepeleka msikitini. Kikuyu inasema ndangĩkua mũndũ tigagia Ngai akoretwo nĩ ũyũ mwandĩkĩire gĩkuũ gĩake. Yaani gĩkuũ kĩa mũndũ gĩũkaga kũringana na Ngai.
5.
Isatosha kuwatoa kanisani mwende msikitini. So hakuna nafsi na kufaa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. So mimi naomba akirudi hapa atupatie andiko moja, wapi andiko Mungu alitoa idhini Yesu afe?
Ndio hiyo mwalimu.
Maana haifi nafsi yoyote ila kwa idhini ya Allah. Wapi aya Mungu alitoa idhini Yesu afanye nini?
Eti afe.
Alafu katangulia yule mwalimu mwingine nilikuwa nimesahau, kasema kwamba ukipiga kifo cha Yesu unaambiwa nenda nyuma yangu nani?
Shetani.
Akasema yule ako na suti, maana anapiga kifo cha Yesu anaambiwa nenda nyuma yako nani?
Shetani.
22:5. Luka, unaniangalia mimi ndio nilikwambia uwe Mkristo.
22:5.
Luka,
Luka inasema hivi.
Sikiliza mastermind wenu sasa, yule boss wa hii mambo ya kifo. Temba chini.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote,
Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote,
naye ni mmoja wa wale thenashara.
naye ni mmoja wa wale thenashara.
Akaondoka akenda akasema na wakuu wa makuhani
Kumbe ili Yuda amsaliti Yesu aliingiwa na nani?
na shetani.
So kama Yesu kweli kwa imani yao atakufa, itakuwa mwokozi wao wa kwanza ni nani?
Shetani.
Alafu kasema hivi ni inatoka kwa Allah, lakini kwa Biblia hivi ni ya kuwa inatoka kwa nani? 8:44 Yohana. Sikiliza vitu.
8:44 Yohana
Anacheka, anapata shindano hapo. Wewe unacheza na Teremka chini. 44.
8:44.
Ndio.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio. Yeye Ibilisi.
Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo.
So katika Biblia mwenye kutoa idhini, mwenye kuua ni nani?
Ibilisi.
Na tunasikia ndiye kamuingia nani?
Yuda.
So kama Yesu atakufa atauliwa na nani?
Na Ibilisi.
So the mastermind ambaye amefanya hii mada iwekwa hapa na Wakristo ni nani?
Ni Ibilisi.
Ukisikia mtu anafurahia kifo cha Yesu ni nani?
Ibilisi.
Mtu yoyote anasema Yesu kafa ni nani?
Ibilisi.
Sio mimi nikasema, Biblia hiyo. Msomaji upo Yesu atakufa ama hatakufa?
Mwalimu kabisa
Tuwape kibarua.
kabisa.
Twende 7:31 32 Yohana.
7:32 Yohana.
Usinionyeshe meno, mimi sikukwambia ukuwe Mkristo ushindwe. Teremka chini.
Inasema hivi, Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio. Mafarisayo walisikia mkutano makĩigua mũcemanio ũkĩnungunika ũndũ wĩgiĩ Jesu. Ũyũ rĩ, ithe tiwe marenda nĩguo mamũrage. Watu wanaanza kunungunika, si huyu ndiye Yesu wanayemtafuta ili wamuue? Teremka chini.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakatuma watumishi ili wamkamate.
magĩtũma kanda cia moko, magĩtũma garagaria ithiĩ ikanyite Jesu.
Basi Yesu akasema,
Basi Yesu akawaambia wale watumishi,
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
ndĩna kahinda kanini mũno hamwe na inyuĩ,
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
njoke thiĩ kũrĩ ũrĩa wandehire, niende zangu ama nirudi kwa yule aliyenipeleka.
Mtanitafuta
Inyuĩ mũranjaria nĩguo mũnjũrage, mtanitafuta na inyuĩ mũtikanyona.
wala hamtaniona.
Sasa kama Yesu ni mkweli, anasema atatafutwa na wala hataonekana. Ikiwa Yesu ataonekana, tujue leo Yesu ni nani, na kama ni mkweli walimtafuta hawakufanya nini?
Uongo. Hawakumuona.
Alafu Biblia ukisikia inasema mambo ya kufa na kufufuka, usifikirie ni kuingia kaburini. Kufa na kufufuka kwa Biblia, msikilize Paulo anakueleza nini. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 15:31.
Mwalimu 15
Alafu mtuoneshe kaburi ya Paulo. Teremka chini.
15:31.
Ndio inasema nini?
Inasema hivi 30. Naam ndugu, kwa kujisifu kwangu
Ndio kwa huku kujisifu kwangu
niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu,
niliko juu yenu katika Kristo Yesu Bwana yetu.
ninakufa kila siku, kila siku
Paulo anakufaka kila. Kwa nini wasiweke mada Paulo kafa ama Paulo anakufaka kila siku? Maana Paulo yeye anakufaka kila siku, kila siku yeye anakufa, kila siku anakufa. Si kesho tuweke mada ya kufa kwa Paulo. Ikiwa nyinyi, maana nimeona hao watu wanapenda kufa sana.
sana.
Wewe unaonaje? Yaani tumeitwa na Waislamu tuje hapa tuzungumzie hawa watu wakisema Yesu kafa, sijui nani kafa. Yaani wanapenda tu kufa, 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 kufa. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
mshindwe katika jina langu.
River sake.
Muda upo.
Mwenyekiti amezubaa.
Amezubaa, ananipotezea muda msomaji.
Sawa, sawa. Nashukuru sana walimu, mmeweza kutumia awamu zenu vizuri. Awamu ya kwanza dakika 20 20, awamu ya pili dakika 10 10. Tunaingia katika awamu ya tatu, awamu ambayo ni ya wasikilizaji kuuliza maswali. Swali la kwanza linatoka upande wa Waislamu. Muislamu mmoja mwenye ako na swali, na swali liwe ndani ya mada. Je, Yesu alikufa msalabani? Muislamu mwenye ako na swali. Muislamu mwenye ako na swali, na swali liwe ndani ya mada. Je, Yesu alikufa msalabani? Karibu.
Aya, swali msomaji wa Galatia 2:20.
Wagalatia 2:20. Inasema hivi, Wagalatia 2,
Ndio. Sikilizeni swali langu na sitaki msinipeleke huko nini boleani, mnipitishe kwa milima na mabonde, mnijibu swali langu vile nitauliza. 2:20.
nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Huyo ni nani?
Huyu ni Paulo lazima.
Amesulubiwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Naomba msalaba wa Paulo uko wapi?
Maana alisulubiwa pamoja na Kristo katika msalaba. Ikiwa nyinyi mnasema kwamba Yesu kafa, Paulo anasema alisulubiwa pamoja na Kristo. Uko wapi msalaba wa Paulo katika pale msalabani? Waliosulubiwa, katika waliosulubiwa na Kristo mmoja ni Paulo. Naomba nionyeshe msalaba wa Paulo.
Swali liko nje ya mada lakini litajibiwa.
Haya, unajua tunajadili Yesu, kwa hivyo wamekubali Yesu kafa. Tatizo ni Paulo.
Msalaba. Mwalimu, yani mwalimu mzima anauliza msalaba wa Paulo, si Paulo.
Ndio. Na mada si nani? Mbona asiulize wapi msalaba wa Yesu?
Kama mwalimu akiuliza haya, mamuma
Sasa hapo ndio matatizo. Sasa mwalimu, soma hiyo hiyo Galatia 2:20.
nipo nimeikamata vyema 2:20, nimesulubiwa
Hakumaliza. Ndio. Na nani?
pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Maliza. Lakini ni hai.
Nataka kusema wala si mimi tena,
Wala si mimi tena, bali
bal wewe niangalia, nasoma andiko, Kristo yu hai ndani yangu,
Kristo. Kwa hivyo Kristo ndiye ako hai ndani yangu.
na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
Uhai nilionao. Nani? Wa Mungu. Wewe vipi? Yaani anasoma nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wewe vipi?
Akamalizia
Akamalizia hapo. Kwa sababu anajua kifo cha Yesu napokiamini si wewe tena, hata mimi ninapoishi hivi ni kwa neema ya nani? Ya Yesu. Yesu ndiye ako ndani yangu. Maisha ambayo naishi si yangu tena, ni ya nani?
ya Yesu Kristo kima aliyopewa vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Lakini kwa nini mbona akatoa andiko kwa hekima na nani? Vile vile kama hiyo Galatia 2:20 aliyotoa, ndio.
akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio elimu, wasio imara
Ndio. Mambo hayo na nini? Kama kina Yusufu hawana wako imara kama msomaji wake.
huyapotoa vile wayapotovyao na maandiko mengine
Vile kumbe amepotoa na maandiko mengine.
kwa uvunjifu wao wenyewe.
Kumbe wavunjifu wao mwenyewe. Kwa hivyo watu si imara na hawana elimu. Sawa mwalimu, kwa nini hawana elimu?
Nipo
62:2 Qur'an, tuangalie, je, elimu unayo au ni suti tu?
Quran
Ndio.
62:3.
Tatu. Aya pili.
Yeye Allah huyo ndiye aliyeleta mtume, yani Muhammad, katika watu wasiojua kusoma.
Aya pili. Ndio. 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 Kama Sasa kumbe ni hawa. Yaani kusoma wanasoma, kuelewa ndio matatizo.
Ndo balaa.
Sawa mwalimu eh?
Nipo
Sasa nipigie Qur'ani 21 aya 35.
21 21 21:35 inasema 21:35 inasema kila nafsi itaonja mauti.
35. Ndio. Kila nafsi. Sasa akija hapa kujibu atuambie Yesu alikuwa na nafsi ama alikuwa ametengenezwa na mbao.
Kwanza mwalimu huyo ni mzuri sana.
Naam.
Kisha mimi naomba hii spika hii kwa sababu ndio tunategemea yeye, angalau tusikie sauti.
Naam.
Na mwalimu nipo
Sasa mwalimu akauliza wapi Mungu katoa idhini Yesu afe?
ewe sana.
Si ulimsikia? Alikuwa amefikia nimesahau. 10:17 kitabu cha Yohana.
Ataikataa pia,
Atakataa kweli. Kazi yao ni wapinzani, unajua ni wapinzani na ni wengi.
na akikataa atachekwa, na akichekwa asikasirike.
Yaani wanataka kuleta upinzani ili tufanye handshake na hamna.
10:10 na ngapi?
10:17.
Ndipo saa Baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu ili nitwae tena.
Ndipo sababu ndio kwa sababu nautoa uhai wangu, ndio hakuna
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, na ninao uwezo wa kuutoa.
Maliza.
Na nasema kwamba ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Ndio
Agizo hilo
agizo hilo ya Yesu kufa kwa nani?
nalilipokea kwa
Kwa hivyo baba yake ndiye alisema afanye nini?
Yangu.
Kwa hivyo hivi nimetoka kwa nani?
Afe kwa Baba.
Sasa wewe uko na Qur'ani nyingine 356, hii nyingine hii.
Marwan. Maana ziko tatu.
356.
Tafsiri zote tatu.
Ndio. 56 andiko la mwisho.
Inasema mwalimu. Tatu tatu.
Ile maelezo yake muhimu sana.
Muhimu sana. Tatu ngapi?
356.
Inasema mwalimu 356 56.
Ndio. Aha.
Inasema maelezo yake hii hapa,
Ndio. Aha.
Sawa.
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa.
Kuwa Nabii Isa amekufa. Hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
Hii ni Qur'an.
Haya, wakuja wapinge Qur'ani.
Sawa.
Saidi, umesikia?
Ha?
Umesikia vituko na sarakasi hapa?
Kia vituko na ujanja.
Nimeuliza kwa sababu Paulo alisulubiwa pamoja na nani?
Ati na Yesu
Nikauliza msalaba wa Paulo uko wapi?
uko wapi?
Badala wanieleze msalaba wa Paulo uko wapi, wamenipitisha milima na mabonde, wakatoa andiko hilo wakamalizia wakasema wao wako hai. Kwanza huyu umemsikia amesema yuko hai kwa sababu Kristo yuko 8:10 Warumi, huyu hayuko hai, ametudanganya kwa sababu ametuambia Kristo yuko ndani ya nani?
Ndani yake. Ni uongo, ametudanganya. Ndani yake
Kwa hivyo ukimwangalia Titus unajua ndani yake kuna nani?
kuna Kristo.
Warumi 8:10, harakisha.
Warumi 8:10 nasema na Kristo, na Kristo akiwa ndani yenu,
Ndio, na Kristo Titus, na Kristo Titus akiwa ndani yenu umefanya nini?
mwili wenu umekufa
Huyu ni maiti ambaye anatembea. Takbir! Akaja akasema mimi natafsiri maandiko ya Paulo vibaya, kwa sababu Petro 3:13 anasema watu wasio na elimu, wasio na maarifa hufasiri fasiri sana maneno ya Paulo vibaya. Akauliza Waislamu wana elimu, akasoma 62:2 ile ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume ili awafundishe elimu zingine na kuwasomea kitabu, sawa.
kabisa.
Ikawa akafanya Waislamu hawana nini?
Hawana elimu.
Sawa sawa na mwalimu wetu Yesu Kristo, hata na yeye alikuwa hana elimu. 7:14 Yohana, unaniangalia?
7:14 Yohana 7:14 Yohana 7:14.
Ndio Yohana, ndio. Ehe.
Hata ikawa katika ya siku kuu ya Yesu alikwenda kuingia hekaluni akafundisha.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepata wapi huu kujua elimu ambaye
Amepata wapi? Ehe. Eh. Eh.
hakusoma?
Kumbe hata Yesu hakufanya nini?
Hata Yesu hakusoma,
Kama vile Waislamu walikuwa hawajui nini, lakini kama walikuwa hawajui, walijua baadaye, baada ya kufundishwa na nani?
hawajui kusoma.
6:45 Yohana.
6:45 Yohana
Sikiliza vitu hapa, sikukwambia uende kanisani mimi. Teremka chini.
6:45 inasema hivi, imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ehe. Inasema nini? Ya kwamba watafanya nini? So sisi Waislamu tumefundishwa na nani?
Na Mungu
Akaja akasoma 21:35 Qur'ani, kullu nafsi dhaika, alafu anajifundisha Kiarabu au anakuja msikitini, yaani hawaeleweki eleweki, yaani wakija hapa Kiarabu Kiarabu kingi, aya nyingi za Qur'ani hawa vile naona
tulmaut. Pole pole tu. Waislamu nyuma ya pazia.
unamwona Titus mpaka anajua kullu nafsi dhaikatul maut.
Alafu isuki yangu.
Akauliza Yesu ana nafsi ama Yesu ni bao? Yaani umekosa swali la kuuliza kijana. Yesu ana nafsi but hajafa. Mimi nina nafsi, si niko hai? Kwani kuwa na nafsi si kwa kusema umekufa?
Hata wewe uko na nafsi. Hapa wote wako na nafsi na wako hai.
Nyinyi wote mna nafsi na mko hai. Yesu ako na nafsi lakini hajafa. Yuko wapi? Ile 158 Qur'ani.
458 Qur'ani.
E moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu. Anataka kulia. Atonyaga thĩinĩ wa Taitasi agashusha o Taitasi ũgathira Taita ciakarũgĩra Jesu nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo Jesu. Takbir! Yesu yuko hai bana, mimi nataka kumuua bure. Teremka chini.
Yaani mwalimu Yesu akianguka papa anakwenda kwetu, maana wale watamuua,
Wamemuua. Hao ni watu kwanza wanavaa misalaba, Yesu akiwaona atawakimbia.
atatimka.
Teremka chini.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua Yesu kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Magugu 15:15 Wakorintho wa kwanza. Magugu tuwape kibarua hawa.
15
15 Wakorintho. Magoiro ananiangalia vibaya gani mimi nilimwambia kuwe Mkristo. 15:15 Wakorintho wa kwanza
inasema hivi, Uchokozi.
inasema nini?
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
alifanya nini? Ambaye tuwape kibarua waje waendelee hapo chini.
Tunaingia katika swali la pili upande wa Wakristo. Mkristo ambaye ako na swali, na swali liwe ndani ya mada.
1 2. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko uwanja wa maua kumtangaza Bwana Yesu Kristo kwa sababu ndiye aliye akafa kwa ajili yangu na nyinyi nyote pia. Nimesikia ya kwamba hapa mwalimu akisema eti hata Yesu hakuwa anajua, hakuwa na elimu, hakuwa anajua kusoma. Msomaji, nataka tuatie chuoni sasa 13:13 Yohana.
Na
Tusikie kama Yesu mtume wa ulimwengu wote ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu zote, tumsikie sasa kama yeye hakuwa na elimu kama yenye tutakuja kuona hapa, mtu ambaye hana elimu.
13. Haya, 13:13 inasema, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo
Soma, soma, soma mwalimu. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema. Tulia. Maana Yesu ndivyo ali.
alivyo.
Yesu ni mwalimu na Bwana. 8:6 Yohana. 8:6 Yohana, tumuonyeshe Bwana Yesu alikuwa anasoma na alikuwa na elimu.
8:6.
Kisha baadaye tutamuonyesha mwenye hakuwa na elimu.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumstaki.
Naam, ili wapate sababu ya kumstaki Bwana Yesu.
Uliza swali.
Lakini Yesu akainama akaandika.
Akainama akaandika. Sasa na Yesu anasa inama akaandika kama si msomi. Tena hata niulize swali 7:157 Qur'an.
Uliza swali.
Swali. Nisome hiyo sasa, niulize swali langu.
Uliza swali. Dakika zimeisha, uliza swali.
Sawa sawa sawa.
Uliza swali.
7:157 Qur'ani. Sasa swali liko hapo.
7.
157 Qur'ani, swali liko hapo.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Kwa mkono wa paka ambao wanamfuata mtume. Samahani 4:157.
Uliza swali, uliza swali.
Hiyo ndio swali sasa, 4:157.
Uliza swali. Uliza swali direct.
Iko hapo, hiyo swali iko hapo.
Uliza.
4:157, tusomee Qur'an, niulize swali. Swali iko hapo, iko hapo.
4 Aya 457
Qur'an, yes. Kwa mkono wa paka msomaji.
inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Na kwa ajili ya kusema kwao tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu. Naam. Soma, endelea.
Aya inasema mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ehe. Hawakumuua wala hawakumsulubu. Walibabaisiwa mtu mwingine. Tulia. Sasa huyo mtu mwingine tulibabaisiwa tukamdhania kuwa Nabii Isa ni nani? Hiyo ndio swali langu.
Salamu wewe mkubwa, saa 12 sijui na nini na 20 huko. Alafu huyo jamaa mwenyewe kakorofisha, kakaa mwaka mzima hapa. Kakaa mwaka mzima sawa. Kakorofisha hapa, kakaa nazungumza mambo mengi tu haeleweki. We Mmeru ukasome kwanza, we unasema watu wajui kusoma.
Kujibu swali dakika 3.
Msomaji, ile 157 hapo tambii yake kuna mahala nimeweka aliyesulubiwa nani? Aliyebabaishwa.
Alibabaishwa kwa aya
Chini yake kuna tanbihi yake.
chini chini, mwalimu umechora
Ama wewe hata usiwe na shida.
line
Sijashola.
154, 157 watanbihi mwalimu.
Aha. Kwanza, kitu cha kwanza kulingana, wacha nimpatie nafasi ndio apate nafasi ya kuja kidogo aondoe baridi. Kulingana na Injili ya Barnabas, aliyesulubiwa alikuwa Yudas Iskariote, kwa sababu Yesu anasema katika Mathayo 24:36, ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu, maana atajuta, heri asingelizaliwa. Hiyo injili nayo kueleza ilitolewa kwa Biblia kwa sababu inapaka jina la Muhammad. Inaitwa Gospel According to Barnabas. Ukiingia kwa Google utaipata. Inasema aliyesulubiwa ni Yudas Iskariote. But vile vile Biblia imetuacha na neno, inatueleza kweli kuna mwingine aliyesulubiwa, sio Yesu. Wewe unaniangalia 3:14 Yohana hiyo. Hiyo hapo.
3:14 Yohana
Hiyo hapo.
3:14
10 ndio.
Yohana. Inasema hivi 3:14,
Ndio. Sikilizeni, msijifanye mko sokoni. Sikiliza vizuri.
na kama vile Musa
Tunarudi pale pale alipokuwa akisema pasirudiwe. Na kama vile Musa
alivyomwinua ile nyoka jangwani,
alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
yule nyoka Musa aliyeinua, maandiko yamesomwa 21:8, alikuwa ni nyoka wa nini?
Wa shaba
Ilikuwa ni nyoka duplicate, ndio iliinuliwa nini?
iliinuliwa juu,
1.
Kumbe naye sio Yesu mwenyewe atakayeinuliwa, atakuwa nani?
atakuwa ni mfano wake
Mfano wake. Kama vile Musa alivyoinua ile joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini?
kuinuliwa,
So Yesu mfano wake kuinuliwa ni sawasawa na ule mfano wa Musa kuinua nini?
kuinua nyoka ya shaba,
Na ile nyoka iliinuliwa jangwani ilikuwa ya nini?
ya shaba.
Ilikuwa sio nyoka halisi, si ndio?
Kweli kabisa,
Vivyo hivyo naye atakayeinuliwa Yesu sio Yesu halisi, bali ni mfano wa nani?
ni mfano wa Yesu.
16:12 Marko.
16:12 Marko.
Wametuua chamende washindwe. Teremka chini.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
Ndio. Baada ya hayo Yesu akawatokea watu wawili miongoni mwao, Yesu akiwa na sura nyingine.
Sawa.
Sura yake ilikuwa wapi?
Swali linajibiwa na dakika 3.
القيم عليه رحمة الله: كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي